Mwanaume wa wanaume ambaye hajawahi kushindwa na jambo lolote, ambaye ni Yesu Kristo, yule aliyezaliwa na akafa msalabani, akabeba mizigo yetu kwa ajili yetu, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ni mwanaume juu ya wanaume, hajawahi kushindwa na jambo lolote. Najua kwamba kuna watu hapa wamebeba mizigo.
Yes. Ndio.
Wanaume hajawahi kushindwa na lolote. Lete mzigo wako kwa Yesu, lete mzigo wako kwa Yesu, lete shida yako, usihangaike peke yako, usiipeleke kwa waganga. Wapendwa, waganga wanamaliza biashara yako. Ulikuwa na msingi wa milioni 2, umepeleka kwa waganga zaidi ya milioni 2. Hata uelewe msingi wako ni mdogo, lakini kila siku ni kwa waganga tu. Jamani, yupo Yesu mwanaume juu ya wanaume, yaani ni mwanaume zaidi ya wanaume duniani kote. Hajawahi kusimama mwanaume mwingine zaidi ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, hapa darajani Mwera tunawaita leo, tumemleta Yesu Kristo.
Amen.
Huyo ni mwanaume, hajawahi kushindwa na lolote. Haijalishi wewe una shida ya namna gani, una ugonjwa mkubwa wa aina gani, Yesu yeye hajawahi kushindwa na hataweza kushindwa hata siku moja, maana yeye ni muweza wa yote. Alafu pia anakuambia uweza uko mabegani mwake. Njoo leo na shida zako, njoo leo na hiyo mzigo wako, njoo leo na huo ugonjwa wako, usiogope. Yesu ni mwanaume, Yesu ni baba wa upendo. Yesu yeye anaweza mambo yote, hajawahi kushinda kamwe na hatashindwa milele na milele, maana uweza na nguvu ziko mabegani mwake. Hebu mniambie kwanza, kuna mwanaume yeyote ambaye alikubali akafa msalabani kwa ajili yako? Kuna binadamu yeyote ambaye atakubali kubeba mzigo wako leo?
Hamna.
Je, mama yako mzazi anaweza kukusaidia? Huyo jirani yako unayemtegemea anaweza kukusaidia?
Hakuna.
Huyo mganga unayempelekea kuku leo una njaa, utaenda kumwambia mganga nisaidie leo nina njaa?
Hakuna. Hakuna.
Hakuna mwanaume wa staili hiyo. Hakuna binadamu anayeweza kufanya hayo, ila ni Yesu peke yake aliyeupenda ulimwengu, akazibeba dhambi zetu, akakubali akafa msalabani, hata akafufuka siku ya tatu. Hata leo tunamzungumzia yeye, ndio tuliyemleta mahali hapa leo. Yuko hai Yesu
Amempa sadaka.
Nazareti aliye hai. Leo tunamleta mahali hapa, tunamzungumzia mwanaume aliyekubali kufa msalabani, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, hata leo yuko hai.
Alikuwa anapita akaona akarudi.
Ndiyo tuliyemleta mahali hapa, tunayemtangaza mahali hapa ni mwanaume aliyekufa msalabani, ni mwanaume aliyezikwa kaburini, siku tatu akafufuka, hata leo yuko hai.
Naimizi siku ya kesho mpaka nachanganyikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biashara yako imekufa, inawezekana ni kazi yako imekufa.
Amen.
Kila siku wewe kazini ni kesi tu, kila siku ni lawama. Jamani, huyu ni shetani aliyeua biashara yako. Simama leo na Yesu Kristo anyanyue biashara yako. Simama na huyu Yesu Kristo leo afufue biashara yako. Simama na huyu Yesu leo akupe uhai na uzima ndani yako. Yawezekana magonjwa yanakutesa, huyo si shetani ambaye amebebelea afya yako. Leo Yesu mwanaume juu ya wanaume asiyeshindwa na lolote yupo mahali hapa. Mkabidhi Yesu maisha yako leo, afufue uzima wako, afufue afya yako, afufue kazi yako, afufue biashara yako, afufue hiyo afya ulionayo, uwe hai kama Yesu Kristo alivyokuwa hai. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Watu wa Mwera darajani, haleluya!
Bado vituo vingine vinne.
Njoo leo mkabidhi Yesu maisha yako. Njoo leo mpe Yesu maisha yako.
Spika leo bwana inaboa leo, sio uongo.
Yeye ni
Spika inaboa.
Na sisi tumepiga akapela mpaka shingoni.
mlinzi wa maisha yako. Yeye ni mlinzi wa biashara yako.
Jana zilikuwepo mbili.
Kuna wengine wetu wamejidai, tumeweka ilinzi hapa, hawezi kuingia mwizi, hawezi kuingia mganga, hawezi chuma ulete.
Jana zilikuwa mbili ziliwekwa huko na huko. Hata hivyo vituo vinne kweli tutamaliza.
Unajidanganya ndugu yangu, unajidanganya, unajidanganya. Hiyo hakuna chochote, unajitesa tu. Kuna mwingine anatembea na Unabeba mizigo ambayo sio ya kwako, unaubeba mzigo ambao sio wa kwako. Njoo Yesu leo akutoe huko uliko. Umefungwa mahali wewe hujijui, kuna mahali umefungwa wewe hujitambui. Njoo Yesu leo akutoe hicho kifungo. Njoo leo na katakata hiyo minyororo iliyofungwa na shetani adui katika jina la Yesu Kristo. Na kuita mahali hapa, wewe unahitaji kukabidhi maisha yako leo kwa Yesu. Haleluya.